Kwamba serikali ya kaunti ya Makueni kwa ushirikiano na shirika la usambazaji umeme vijijini REREC imezindua mradi wa umeme wenye thamani ya shilingi milioni 69 unaolenga kuwanufaisha zaidi ya wakazi 5,000 katika wadi 12 za kaunti hiyo. Uzinduzi huo uliofanyika katika wadi za Masongaleni na Kikumbulwa unalenga kuimarisha upatikanaji wa nishati vijijini, hatua ambayo inatarajiwa kubadilisha maisha ya wakazi kwa kuwawezesha kufikia huduma bora za kijamii na kuendesha shughuli za kiuchumi kwa ufanisi zaidi. Licha ya hatua hizo muhimu, kaunti ya Makueni bado inakabiliwa na changamoto za upatikanaji kamili wa umeme hasa katika maeneo ya vijijini, hali inayozuia maendeleo ya sekta mbalimbali kama elimu, biashara na afya. Kupitia mradi huu, serikali inalenga kupunguza pengo hilo na kuhakikisha juhudi za kufikia malengo ya maendeleo endelevu.
Six. Lakini twethia nwisi.
And our idea is to ensure that these projects are implemented with full optimization so that anyone within the reach of this project scope, within the 600 meters of the transformer, will be connected to electricity. And we are very excited about this program because this is one of the promises that the governor, His Excellency Mutula Kilonzo Jr., Governor of Makueni, gave when he went round campaigning.
Hii mradi ya matching fund inakuanga county government ikitoa shilingi tuna match. That's why we call it matching fund. Kwa hii mradi tunahisi kwamba wananchi ama the beneficiaries wenye watakuwa wanapata hii mradi wataweza kujiendeleza kimaisha na pia itaweza kuondoa magonjwa mbalimbali yenye inatokana na kutumia kawi ambayo si safi.
In the next financial year nitaweka pesa zingine ili tuongezee huo mradi ufike mahali kunaitwa Kasemeini na pia kule Mbuinzau kwa soko. Na hii ni challenge na changamoto nzuri kwa gavana wetu vile ametuonyesha kuwa tunaweza tumia national government kufanya miradi hapa kwa kaunti.